Majini wabaya, kuondoa mikosi, kupata mtoto na kuzuia mimba isiharibike, kusafisha nyota na kupata bahati, kufanikiwa kibiashara na mambo mengine mengi yanayokusumbua. Njoo umwone bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Sheikh Yahya Hussein, na atakutatulia matatizo yako yote. Fika ofisini kwake Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754672464. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikh.com. Na sasa tumsikilize Sheikh akitueleza nyota ya kufunga ndoa.
Watu hufunga ndoa kutoka nyota ya saba, yaani nyota yako hadi nyota ya saba ndio unafunga naye ndoa. Kwa hivyo mpango ndio huu kama ufuatao: punda anafunga ndoa na mizani, na punda nyota yake ni moto, mizani nyota yake ni upepo, kazi yake ni kupozana. Na punda kila siku kama mnavyojua, hata anapokuwa nyumbani, anapozungumza ni kwa nguvu. Hata kama mko mnanong'ona, basi kunong'ona kwenu kunakuwa hakuna maana, sharti atoe sauti, jambo, habari gani? Na mizani ni msanii, yeye majibu yake ni taratibu, si jambo, halo, masikilizano. Na tabia ya punda na mizani mara nyingi wanaoana tofauti, mmoja huwa mweupe, mwingine akawa mweusi, au mtu wa dini ingine akafunga ndoa na mtu wa dini ingine, au mara nyingi punda hupata bahati ya kuoa mzungu, mzungu kabisa. Wanakuwa wepesi sana kwa watu wenye nyota ya punda na mizani kwa mchanganyiko. Na huyu mwenye nyota ya mizani ni mtu msanii, ni mtu anayependeza, mwendo wake taratibu wa maringo. Punda anakwenda haraka haraka, kwa hivyo hata wakienda barabarani bwana na bibi, utaona punda anatangulia mbele kwa haraka haraka, na inabidi wavutane. Na udogoni huyu punda atakuwa anaishi katika nyumba inayoelekea upande wa mashariki, mlango wake, na huyu mezani nyumba yao huelekea upande wa magharibi. Na kimapenzi hawa watu wana uwezo mkubwa, lakini mizani akiwa ni mwanamke na matatizo ya mambo ya damu ya hedhi, mara nyingi kupata damu kwa uchungu sana, na matatizo mengi siku za hedhi. Na wanashauriwa watu hawa kimapenzi ili wasikilizane, mmoja ana tabia ya haraka na mmoja ana tabia ya utaratibu. Wanashauriwa ili wapate mwafaka kimapenzi, wasifanye tendo lolote la ndoa kabla ya kula. Kwa hivyo lazima kwanza wale, na punda unatakiwa upate chakula cha juu juu kama chips hizi. Tafadhalini, kama una nyota ya punda na mpenzi wako na mizani, tafadhalini msikubali kabisa katika tendo la ndoa kufanya au litukee kabla ya kula. Twende kwenye nyota ya ng'ombe. Hii ni juu juu. Nyota ya ng'ombe, ng'ombe ni tajiri, ng'ombe ni pesa. Yeye anafunga ndoa na nge, nge askari, nge mfanyakazi za mikono. Na ng'ombe tabia yake ni utaratibu, wala hawezi kukutazama usoni. Akiwa mwanamke au mwanamume hawezi kumtazama mpenzi wake usoni, ana haya. Lakini nge hana haya, anamtazama mtu usoni na hajali. Na ng'ombe kimaisha anafunga ndoa na mpenzi wa mwanzo. Wakikutana na mpenzi wa mwanzo ndio huyo huyo anafunga ndoa, lakini ataachana naye, atapata mpenzi wa pili, ataachana naye, atapata mpenzi wa tatu, halafu atarudiana na huyu huyu wa mwanzo, ndio anayefunga ndoa naye. Yani anafunga ndoa na mpenzi wa mwanzo. Na dawa yake ng'ombe kubwa, kama ndio mpenzi wako au huyu nge, anataka muone mpenzi wake anafanya mzuri kwa kazi, anafanya kazi nyingi, na anataka muone Mpenzi wake anapenda sana watu. Kwa hivyo hawa maisha ya ng'ombe na nge ni ya kifamilia na kupendana kindugu, na kuhasa ng'ombe mama mdogo, shangazi nani nge shangazi. Hao ndio watu wanaoleta muwafaka katika ng'ombe na nyumba zenu. Na mnapozungumza msikasirikiane, lazima mjue sauti ya huyu mumewe itakuwaje. Sauti ya nge akiwa mwanamke au mwanamme, sauti yake ni kavu, unatoka wapi? Hata mwanamme. Na wanawake wenye nyota ya nge wanazungumza haraka haraka, halafu wana tabia ya kujibu maswala. Yeye imekuwaje kule? Ah, umemkuta? Ah, najua umemkuta. Yeye anasema na anajibu. Shati ujue ile tabia. Na ng'ombe taratibu, hata ukimpigia simu kwanza akimbili simu na ngere ngere, anatazama ngere ngere, unatazama, halafu taratibu anapokea simu, hello, hello. Wewe huku umesema yeye amekuja, naambia bado ngoja nimtafute. Sasa ujue ndio tabia yake hiyo. Na kabla ya jambo lolote la kuleta maisha ya kinyumba, nge kwanza lazima anapenda sana ya kumshika kama vile alivyo nge kumshika mtu wake na kumpiga mwereka, ambapo ng'ombe yeye anapenda asikie music, kwa sababu hawa watu hata akienda chooni anavaa kitu sikiono, anasikia metaratata karata tararara, basi yeye ndo anaona raha kabisa. Na mapenzi akisikia music, ile hisia ya kupenda kitu namjia. Sasa twende kwa wale wenye nyota mapacha. Wale wenye nyota mapacha wao wanafunga ndoa na watu wenye nyota ya mshale. Mshale watu wa mbali wana bahati sana kufunga na ndoa na wageni. Wana bahati sana kufunga ndoa anaposafiri au anapotembea barabarani. Na huyu mapacha huwa hafungi ndoa mpaka apite kwa wapenzi saba. Yeye katika vitabu anaambiwa kwamba anabadilisha wapenzi kama mashati au kama nini, kukata kucha, mara leo huyu mara leo huyu, lakini mpenzi wa saba ndiye anamfunga naye ndoa, na atapata tabu sana mwenye nyota ya mapacha wakati atakapofunga ndoa. Atakaa na mtu, akifunga ndoa tu inatokea matatizo makubwa ya kurugana au kufanyana fitina kati yake yeye na mtu ambaye kwamba ana, kama ni mwanamme basi bibi wa yule bwana atamletea matata ya kumpigia simu mara kwa mara, we nimesikia hivi, unafanya hivi. Haya ndio matatizo yao. Na mshale matatizo yake ni wakwe kuingilia kati katika mambo ya ndoa. Mapacha ndugu, wakwe ndugu, huyu wakwe wazee. Lakini mwanamme hasa ndio analeta matatizo. Na matatizo ya watu ni kusafiri safiri, wanasafiri halafu huku wanafanya mipango mingine. Na lazima mtu mwenye nyota mapacha afunge ndoa na mtu wa mbali, au akutane naye barabarani, au afunge ndoa halafu asafiri. Hii ni juu juu. Twende kwa wale nyota kaa. Nyota kaa anafunga ndoa na nyota ya mbuzi, na nyota ya mbuzi. Kaa kabla ya ndoa huyu anakaa muda mrefu, anakaa na watu, ni bingwa wa kukaa na wapenzi kinyumba, akiwa mwanamke au mwanamme. Na ana bahati sana huyu akaa, kama ni mwanamme kuchukua wake za watu, kama ni mwanamke kuchukua bwana wa watu, na vile vile wengi wao wanatofautiana, mmoja mzee, mmoja mtu mzima. Na vurugu zao katika mapenzi ni dharau. Hao watu wana tabia ya kudharau na wazee kuleta vurugu katika mambo yake mapenzi. Sasa kama wewe ni nyota kaa, unashauriwa ukitaka kufanya tendo la ndoa, kwanza lazima uonje kitu kitamu kama ice cream, sio maji, ice cream wala sio chai, chai ya moto, ice cream au juice yote au soda, fanya hivyo ndio utafanikiwa. Na ukiwa nyota ya mbuzi unatakiwa ule kipande cha nyama kidogo, lazima upate kipande cha nyama kidogo, na utapata baraka ya kupata watoto watakao kusikiliza katika maisha yako. Tunakwenda nyota ya tano, nyota ya Simba. Nyota ya Simba anafunga ndoa na mtu mwenye nyota ya ndoo. Huyu Simba bwana hasa atapata mabwana kama watatu, na wengi wao wana bahati mbaya ya kuporwa wakiwa wadogo. Mabwana watatu, wa kwanza, wa pili, watatu nafunga naye, lakini kuna bwana mmoja atahangaishana naye sana, wa kwanza au watatu, kushtakiana, kufatana, kutishana, kusema nitakuwa, nitakufanyaje. Na kweli inatokea mambo mengi sana ya Simba na ndoo, hata kutaka kutumbukizana kisimani, lakini mwisho wananusurika na waachana naye. Na tabia ya Simba bara ni mtu mkarimu. Simba mwanamke.